Mtazamaji wetu wa Master TZ Online TV, karibu tena katika channel yako pendwa. Na hii ni video naona watu wanasombwa na maji na wengine wakiokoa watu. Na hii ni kutokana na mafuriko ambayo yametokea hizi siku za karibuni. Ni kwamba kila kona mafuriko yalikuwa ni mengi, kila nchi watu walikuwa wanalalamika, wanakosa vyakula, wanakosa malazi, wengine hata mazao kuharibiwa, wengine majumba kuharibika. Mtazamaji wetu, naamini ya kwamba umeona na umeshuhudia matukio mengi yakitokana na mafuriko. Ni kwamba pia usafiri ulikuwa ni changamoto sana kutokana na hii hali ya mafuriko ama mvua kubwa kunyesha kwenye sehemu tofauti tofauti na mazingira tofauti. Kama unavyoona, hizo ni gari ambazo zinasombwa na maji ama zinaangushwa na maji, na unakuta changamoto kubwa ilikuwa kwenye usafiri, lakini pia makazi ya watu, watu walipata shida. Leo nimekuletea hii video mtazamaji wetu wa Master TZ. Unaweza ukaandika chochote kuhusiana na hii hali ya mafuriko iliyokuwa inaendelea hizi siku za karibuni. Je, unafikiri ni wapi ambapo kulikuwa kumesahaulika na kulikuwa na mafuriko makubwa? Unaweza ukacomment kwenye comment section hapo chini kwamba bwana, kuna sehemu mafuriko yalitokea, lakini inawezekana hata hayakupostiwa ama hayakuelezewa kwa undani zaidi. Hii ni Kenya. Kama unavyoona nyumba ziliharibiwa, lakini pia nyumba zilizama kufuatana na mafuriko ambayo yalikuwa ni makubwa. Kwa hiyo Afrika jamani, ilikuwa na changamoto kubwa, ilipitia wakati mgumu sana kipindi hiki cha mvua. Lakini kwa sasa mvua jamani zimeisha na zimeelekea ukomo. Basi kama kuna sehemu bado mvua zitakuwa zinaendelea kunyesha, unaweza ukaacha comment yako hapo chini kwamba bwana, bado maeneo kama haya mvua zinaendelea kunyesha. Kama ulikuja subscribe, unaweza ukabonyeza subscribe button hapo chini ili uwe kwanza kabisa kupata taarifa kutoka Master TZ Online TV.